Kwa hiyo ngoja tumkabidhi injini ya maneno sasa. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, ndugu yetu mpendwa wetu, tunakukaribisha sana kwenye mkoa wetu wa Geita. Waheshimiwa viongozi wa dini wote ambao wameambatana na Mufti kutoka makao makuu, mashehe wa mikoa jirani, mikoa ya mbali, wote kwa pamoja, viongozi wote waandamizi wa dini mlioko hapa katika jukwaa kuu, natambua uwepo wenu. Ndugu zangu wote waumini, wanageita wenzangu, ndugu zangu, usiku huu ni siku ya baraka, kutembelewa na kiongozi ambaye Mwenyezi Mungu amempa dhamana kubwa ya kutufundisha na kutuongoza katika njia ya haki sio jambo dogo. Viongozi hawa ni adimu kupatikana, wanahitaji dua, maombi ya kipekee kuweza kumpata kiongozi atakayekubalika na umma mzima, ambaye atasimama kwa niaba ya watu kwa kumwakilisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio jambo dogo. Sisi katika mkoa usiku huu tumeshika baraka zote za Mwenyezi Mungu kwa kuwa pamoja nawe Mufti na baraza lote hili hapa. Kwa hiyo dua zinazotoka hapa zinazopanda juu, hata mimi zinanitia joto hapa kidogo. Najua mambo yangu yatakuwa barabara. Hawa viongozi ni adimu sana. Hawa ukikutana nao rarua hata kanzu yao uondoke na kipande, kwa sababu wanatembea na mabaraka yote ya Mwenyezi Mungu. Na miongoni mwa sifa kubwa ya Muislamu kweli kweli, mojawapo kubwa kabisa ni kumcha Mwenyezi Mungu na kumtafakari Mwenyezi Mungu na kutaja mema yote ya Mwenyezi Mungu, lakini pia na kumcha pia na kumkumbuka mtume wake Muhammad. Kwa hiyo maulidi hii tunaitendea haki, ndio kiini kikubwa cha dua. Tangu nimefika hapo tunaendelea, ni dua, ni dua, ni kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Na miongoni mwa sifa, Mufti, unapokuwa mkuu wa mkoa, kila mahali unakwenda, sehemu zote unakwenda, kila mahali unakwenda, ni utumishi wa watu, lazima uende mahali popote pale. Na hata ukiona hapa vipi, Mungu atakupa nguvu na utajua utaenda. Nimejifunza katika jambo ambalo naamini katika dini mbalimbali, madhehebu mbalimbali, dini ambayo inachukua muda mrefu sana kukaa pamoja na Mwenyezi Mungu, kuwa makini kwenye sala, ni dini ya Kiislamu. Atusubiri majira, tuseme juma ngapi juma ngapi, adhuhuri, kuna sala, Kila leo usiku kuna sala, Baadhi ya masaa mbalimbali ni kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini tunasali muda wote huo? Kwa sababu kila wakati shetani anakujaribu. Kabla hujaamka ndoto mbaya, unaamka unaenda unasali, unamaliza ndoto mbaya, unaamka ukiwa na nguvu ya Mwenyezi Mungu, unatembea na baraka za Mwenyezi Mungu. Ukiwa kazini, hali ikibadilika badilika kidogo, unaenda tena kwa Mwenyezi Mungu, mnatengeneza, unatembea na baraka, unarudi nyumbani, unaingia tena kwenye sala na baraka na amani. Kwa hiyo tunapata amani, tunapata uzuri wa Mwenyezi Mungu kwa kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Ukiwa karibu na bucha la nyama, utapenda sana nyama na supu. Ukiwa karibu na ziwa, utakuwa mvuvi wa samaki. Ukikaa karibu na Mwenyezi Mungu kwa sala, Utafanana matendo yako na maisha yako na uzuri wa Mwenyezi Mungu. Mungu atakujalia ukarimu wa Mwenyezi Mungu na hata utakuwa ni mtoaji mzuri. Umesikia hapa kiongozi wetu wa mkoa pia umezungumza habari ya miradi mbalimbali na fedha umesema kweli hauna, lakini Mwenyezi Mungu ndio mwenye mali yote, dhahabu yote ya Geita ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni yake. Yeye ndio atakayejenga, atakayewaambia hawa wote wachange, watatoa, wataleta. Na wako wamesikia, tutawatafuta na mimi nitakwenda, manake na mimi ni muumini. Tutakuwa pamoja, tutajenga pamoja. Mufti, hiyo ni kazi yetu. Wakianza harambee na mimi nipo, kuchimba msingi na mimi nipo. Lazima tuende tutangaze mema yote, hatuwezi tukaacha. Nafahamu habari ya sadaka tujalia, ndio lazima ujifunze kutoa kwa ajili ya wengine, ndiyo imani. Mufti, mimi ni mfuasi mkubwa sana wa mafundisho yako, mawaidha yako mimi huwa nayasikiliza, na hata ya mwisho mwisho wiki zilizopita niliyasikia. Toa mawaidha mazuri sana. Kwa unasema tunakushukuru, tunakupenda, Geita tuko salama, tunafanya kazi ya maendeleo ya watu. Tumekataa wizi, tumekataa rushwa, na Mungu hataki wizi, Mungu hataki rushwa, namjua hata Qur'ani nakataa wizi, rushwa, hapana, ni haramu, haifanani kabisa kabisa. Na ndio maana tunavaa kanzu nyeupe kwa uzuri wa Mungu. Lakini akivaa nyeusi usiseme chochote, lakini mimi najua nyeupe ni uzuri wa Mwenyezi Mungu. Na mimi nimejitahidi, nimepiga pasi nipendeze na mimi. Kwa hiyo lazima tuwaonyeshe watu kwamba imani tulionayo iko vipi, hata bila kuzungumza, yale maisha yetu yataongea mno, watu watamsifu Mwenyezi Mungu. Tuwe watoaji, tuwe mfano kwenye kila jambo, tunaweza. Tuwafate viongozi wetu wanaotufundisha, tuwaenzi, tutaendelea vizuri kwa pamoja. Mheshimiwa Mufti, mimi kwangu ni faraja tu. Tulikusubiri siku nyingi, hata wakati ule uliposema unakuja tulikusubiri kweli, lakini tukajua saa ya Mungu haijafika. Lakini leo umefika hii, basi Geita tutaendelea kuwa salama. Baraka za Mwenyezi Mungu zimeingia kwenye ardhi ya mkoa wa Geita kwa kuja kwako Mufti na viongozi wote mliokanyaga hapa. Geita haitakuwa jinsi ilivyokuwa kwa mabaraka na madua yote ya Mwenyezi Mungu na ya mtume wake Muhammad. Kama shetani alifikiria atatujaribu, amechelewa. Mufti umefika, mambo yote ni murwa. Maendeleo ni lazima, kufanikiwa ni lazima, na mji huu tunataka uwe ni miongoni mwa miji mikubwa yenye baraka kabisa. Kwa watu hawa wa Mungu, watu wema hawa, tunaamini tutaendelea kuwa salama. Sisi hatuna cha kukupa Mufti pamoja na msafara wako wote. Katika unyonge wetu sisi tunakuombea dua. Mwenyezi Mungu awape nguvu kwenye miguu yenu, mtembee na kueneza wema wa Mwenyezi Mungu popote mtakapoenda, ili watu wajue ninyi mmekuja ni wajumbe wa amani, wajumbe wa uzuri wa Mwenyezi Mungu, wajumbe wa kuamsha watu waliokata tamaa, watu ambao wanasema hatuwezi, huku tumekwama, tumekwama. Watu wanaweza wakazuia baraka zako, lakini Mwenyezi Mungu, hakuna mtu anaweza akazuia yale ambayo yameandikwa juu ya maisha yako na Mwenyezi Mungu. Na nilisoma mawaidha, mtu mmoja alizungumza, shehe mmoja akasema, jaribu ninukuu kidogo, akasema wewe unayemcha Mwenyezi Mungu, unayeshika mafundisho ya Mtume, yale yatakayokukuta, yale mema yatakayokukuta yalishaandikwa kwa wino, na wino umekauka, yale yapo, hakuna wa kuyafuta, utayapokea. Hizo ni baraka. Lakini wewe pia ambaye unakwenda kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Unayakwepa mafundisho yake. Unavaa kanzu lakini ndani kuna hila yatakayokukuta wewe pia, kwa sababu liko fungu la hao pia, nayo yatakuwa yaliandikwa kwa wino na wino umekauka. Takbir. Mufti, naogopa nisianze kwenda kwenye mawaidha, ngoja niishie tu hapa, lakini tuyasikie mafundisho ya viongozi wetu hawa ambao wamekuja na ujumbe mzuri, ujumbe wa baraka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sallallahu ala Muhammad. Mheshimiwa Mufti na Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, mimi hii ni mara yangu ya tatu kumsikiza mkuu wetu wa mkoa akiwa anaihutubia jamii. Huwa na sifa moja nataka niiseme mwanzo, maana ninaona nitamkatili. Yuko kama mtu wa tajwidi, anaanza taratibu, alafu kadri muda ukienda unamwona mpaka ile akianza ana sauti nzito mpaka sasa huyu ataweza kuongea kweli? Lakini kadri muda ukienda ile sauti yake yapanda tu na anazungumza vitu ambavyo hukome kule kumsikiliza. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana kwetu na tuna haki ya kupenda kuwa na viongozi ambao tunaamiliana nao kwa uzuri kama hivi. Ni ishara kubwa kwetu. Hatujawahi kumsikia hata siku moja Sheikh wa mkoa akilalamika kuhusu mkuu wa mkoa, na wala hatujawahi kumsikia mkuu wa mkoa akilalamika kuhusu Sheikh wa mkoa. Basi sisi kwetu ni heri. Maana yake ukienda kwa Sheikh wa mkoa utakuwa umekwenda ndipo, ukienda kwa mkuu wa mkoa utakuwa umekwenda ndipo. Kwa hiyo Waislamu wa Geita wana salama katika mambo yao ya kidini na mambo yao ya kiserikali. Wako salama walillahi alhamdu, na jambo la kushukuru. Mheshimiwa Mufti, Sheikh wa mkoa wa Geita.